Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi amepokea Muslim kutoka kwa Abdullah bin Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raa khataman min dhahabin, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliona pete ya dhahabu fi yadi rajulin, iko katika kidole cha mmoja wa masahaba, fanazaahu, Mtume akaivua ile pete, fatarahahu, akaitupa, waqala, na akasema, ya'midu ahadukum ila jamratin min narin fayaj'aluha fi yadihi, hivi kweli anaweza mmoja wenu kuikusudia au kukikusudia kijinga cha moto, kijinga cha moto akakiweka kwenye mkono wake? Hii ni dalili kwamba kuvaa dhahabu kwa mwanamme ni sababu ya kwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Anawezaje mmoja wenu kuchukua kijinga cha moto akajiwekea kwenye kidole chake akaitupilia mbali? Na hiyo nasema ni ablagh fil inkar. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi sahaba akamwambia, nenda kachukue pete yako, kwa maana itakufaa kwenye mambo yako mengine, maana uweza kumpa mke wako, ukwenda ukauza ukadha. Akamwambia, wallahi sikiokoti mimi kilichotupwa na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kilichotupwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina ujasiri wa kukiokota mimi.
الوقود. فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.